Mtazamaji, basi tunataka kufanya mdahalo kidogo, maanake leo ni siku ya Super Sato. Tutaweza kuangazia sana masuala ya wapendanao, lakini tulisema kwamba katika kujenga familia, lakini tunataka kuchukua muda huu kuweza kuzungumzia swala la faraja na jinsi unaweza kufariji ama wakati huu wa faraja ni kipi kinachostahili kuelekea. Na unaweza kutoa maoni yako kupitia nambari ya rafa 22422 au katika mtandao wa Twitter
At Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend.
Nipashe Wikendi.
Bi Msafwari, mtu anakabiliana vipi na msiba?
Naam. Msiba kwa kweli huwa ni mzito kwa mtu yule ambaye ameupata. Kama hujafiliwa wewe hutajua kwamba kufiliwa kuko namna gani. Na hata ukiangalia siku ya leo imeshinda na wingu jeusi, na wingu halikuwa ni la mvua bali ni la msiba. Na katika huo msiba umetokea hii siku ya leo, kwa kweli kila mtu ameshtuka, maanake ni jambo la ghafla. Hasa kitu ambacho ningependa kusema ule kweli, kukabiliana na msiba kama huu ni ile tu kwamba watu wamtembelee mjane mara kwa mara na wapate kuongea naye na kumpatia moyo. Kuna watu wengi wakati wa jambo kama hili linapotokea, utasikia mtu akisema nimekutumia pesa lakini tuko pamoja. Hauwezi kuwa pamoja na mtu yule ambaye umemtumia pesa alafu uambie watu kwamba mko pamoja. Mtu ni yule ambaye ataketi na mwenzako wakati amefiliwa. Na wakati mwingine huwa inatokea kwamba watu wanapofiliwa, kwa mwana mtu akilia, nasema kwamba unapomwona mtu akilia bora tu alie ile ya kiasi, si ile ya kuumiza watu. Kuna watu wengine hulia na wakaumiza wenzi wao, lakini usipolia wakati mwingine, kama kwa mfano ni mjane, yale ule uchungu unakuwa moyoni mwako. Sasa itakuja kuwa kwamba wakati matanga yamemalizika, umebaki peke yako, hapo ndipo unapohitaji watu. Maanake mtu ukishazika kama ni mtu wako mwenyewe, usiku hiyo ya kwanza ya usiku ndio utajua kwamba mtu amezikwa, wakati mtu anapoingizwa kaburini. Kwa hivyo nasema kwamba wakati kama huo kwa kweli ni wakati tunatakikana tuwe kitu kimoja, tusiwe na matusi yote mabaya mabaya katika mtandao, tuelewe kwamba huu ni msiba ambao umetokea na ni msiba wetu sote. Kwa hivyo tunawapatia pole wale ambao wamepatwa na msiba huu, na Mungu mwenyewe ndio atakayewapatia nguvu. Hata tukisema kwamba pole pole haifai, isipokuwa ni Mungu mwenyewe awafariji wale ambao wamefiliwa.
Katika wanapotembelea watu ambao wamefelewa, Bi Msafwari, kuna wengine wakati mwingine wanakienda pale wanataka kwenda kupiga hadithi nyingi sana za aliyekuwa.
Ilikuwaje?
Je, swala hili walichukulia vipi?
Mimi hili jambo huwa halipendezi kwa mtu yetu, kwa sababu unakuta kwamba wakati wengine utashtua kwamba mtu amekufa, ndio sasa wakati wa watu kwenda kujitengeneza, watu kujipamba na kwenda kwa mwenzi wao papo wakati mwenzake ana shida. Kwa kweli kama umefiliwa huwezi kupata nguvu ya kufanya mambo kama haya yote, ama utoke sasa muende kuanza kuzungumza maneno yote ama ni ya siasa pale mahali pa mtu ambapo amefiliwa, huwa ni vibaya. Kwa hivyo wakati kumefiliwa, inatakana kwamba ukienda pale kwa yule ambaye amefiliwa, utaenda tena, usitie mambo ya kwamba yani kama vile kwa mfano uko na huruma sana, jaribu kumpa mambo ya kumjenga na kumfanya asahau. Waweza kwenda katika matanga mengine ukakuta kwamba hata yule mjane pia iwacheka, ama yule aliyefiliwa mtoto iwacheka. Si kwamba ukienda pale usema ai ai ai, sijui hata ningefanyaje, hata kama mimi sijui. Usimwambie hivyo, wewe mpatie moyo. Hata unapokwenda kumsalimia si vizuri kumkumbusha, wewe mpatie neno la Mungu lile ambalo litafanya nini, litamjenga yule ambaye amefiliwa. Na nasema hivi tena, wakati mtu ameshamaliza kuzika, wakati ule ndio huwa anahitaji watu. Lakini la kushangaza ni kwamba utashtukia kwamba wakati umezika kila mtu anaondoka anaenda. Lakini ni vyema kwamba tuwe tukimfuata yule ambaye amefiliwa mara kwa mara na kumzungumza naye mambo mengine tofauti ya kumfanya kwamba ajaribu tu kusahau, japo halisahauliki, lakini kwa pole pole Mwenyezi Mungu huwa analiondoa. Lakini jambo ningependa kusema kwamba jambo kama ile, kama kwa mfano mimi nilipofungua TV asubuhi alafu nikaona lile tangazo, nilisikia moyo umenipasuka mpaka nikaona kwamba lile jambo liko nyumbani kwangu. Yaani kama ulifiliwa unakuta kwamba ni kama wewe unakumbushwa. Sasa huwa ni nzito, lakini wapenzi, la muhimu ni kuomba Mungu aendelee kututia nguvu. Kwa hivyo nasema kwamba hata utakapokuwa unasema mambo mengi sana, Mungu mwenyewe ndio huleta faraja, Mungu mwenyewe ndio huleta kusahau. Waweza kufiliwa na mtu unayempenda mpaka ukasema ai jamani, huyu kweli kuna siku nitasahau. Nataka nikwambie mpendwa unayemsikia, Mungu mwenyewe huleta faraja, Mungu mwenyewe huondoa uoga, lakini si mwanadamu atakuondolea haya, isipokuwa ni Mungu mwenyewe.
Bi Msafwari, kuna kitu ambacho nimeweza kukiona hii leo. Kifo kimetokea, na ukumbuke kwamba tunaelekea katika msimu wa uchaguzi.
Ndio.
Masuala ya siasa yamekithiri zaidi. Unakuta kwamba baadhi ambao labda walikuwa hawamfagilii, unakuta kwamba wanaenda to an extent kwamba wanatukana hadi familia ya mwenda zake. Watu kama hao ungependa kuambia nini?
Nataka kukwambia hao watu wanaofanya mambo kama hayo, mami, hayajawapata bado.
Na unajua Mungu naye pia anaona. Unajua kuna kupanda wema na kuna kupanda maovu. Na kupanda wema kuna wema utavuna, na ukipanda maovu utavuna nini? Maovu. Sasa nakwambia hawa wanaofanya hivi ni hao wenye kupanda maovu, na mpaka mwisho watavuna maovu yao. Wakati kama huu si wakati wa kuzungumza na mtu. Acha nikwambie, hata yule mjane pale mahali alipo, hata nafikiri ukimsemesha hata kusikia unasema nini. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba usijaribu kumcheka mwenzako ama kuzungumza maneno machafu ambaye hayafai wakati kama huu. Na nataka niwaambie malipo ni hapa hapa duniani. Ahera ni hesabu tu. Kwa hivyo utakachokitenda leo unakifanyia mwenzako, na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Hata kama hutafanyiwa wewe, mwanao atafanyiwa. Kwa hivyo tujichunge kuwa na maneno machafu wakati ambapo hatuna uhakika ni nini. Tungoje matokeo, na kando ya yote maombi ndio atakayetusaidia. Kama jana watu walishinda na maombi akatokea kama haya, lakini tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Hata japokuwa watu wake walimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Na mpango ya Mungu inakufutika, haifutiki. Na kama hata kuna mtu atatuma ujumbe ambao si mzuri, atakaa milele. Kwanza wanafaa wote wale watu waelewe wanaogombania kama ni uchaguzi, waelewe kwamba hili jambo lazima liko. Kwa hivyo twende kwa utaratibu kila wakati unapokwenda, elewa kwamba kumbe kuna hili jambo. Hili jambo huwa linatokea. Na halitokei kwamba ati linatokea kwa mtu maskini, linatokea kwa mtu yoyote. Kwa hivyo kila wakati ni kila mtu aangalie moyo wake, aangalie roho yake, lakini usikae kwamba wewe ni mtu wa kuzungumza maneno mabaya na hujui kesho yako itakuwa namna gani.
Naam, unapata nazungumza vile hajui familia itasikia vipi.
Ni makosa sana. Nakwambia hata huyo si mtu wa kumtia maanani. Ni kitu kikiwa na tu useme Mwenyezi Mungu anishikilie, lakini ni mambo mabaya sana, si vyema kabisa mwanangu. Na nimekwambia haya naye apanda atayavuna yeye mwenyewe.
Haya. Mtazamaji, basi tutamalizia hapo kwa sasa. Tutaweza kusoma harafa mbili tatu ambazo tuliweza kueleza kwamba muweze kututumia hata kama ni harafa zenu za rambirambi tuweze kuzisoma, na bila shaka nitaanza na moja inasema kufariji ni muhimu kuliko fedha, na pia tukumbuke kuwa maisha ni safari na kila mtu amepangiwa na Mungu mahali pa kushuka na kupanda. Poleni sana kwa wapendwa wa familia, uongozi wa nchi na raia wote wa nchi yetu, tuko pamoja nani. Anaitwa Samson Steven kutoka Nonto.
Na
Na mmoja
Mtoto.
ukiangalia huo ujumbe si ni kweli kabisa. Si kupeleka pesa ni hoja, hoja ni uende ukae umuone aliyefiliwa, uone watoto waliofiliwa.
Mmoja hapa anasema namwomba Mungu amweke Nkaissery mahali pema peponi.
Mahali pema.
Tunakupenda sana ingawa umetuacha, pia sisi tutakufuata tu. Mungu akuweke mahali pema.
Maanake sote tuko njiani.
Victor Mwenda kutoka Makueni anasema ni usiku ambao utabaki katika kumbukumbu ya maisha yangu, ambapo nilisumbuliwa na mwili wangu huku nikisumbuka kwa kitanda kuomba angalau nipate usingizi. Nisijue nilikuwa na tenganishwa na waziri niliyemuenzi kwa kazi yake. Mungu aipanguze machozi familia yake, jamii ya Wamasai na Kenya kwa ujumla.
Amina.
Naam. Ishuma kutoka Namanga anasema natuma rambirambi zangu kwa familia ya Joseph Nkaissery. Alituwekea ulinzi wa kutosha hapa Namanga. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Naam. Na mwingine hapa anasema kwa kweli ni jambo ambalo linashangaza wengi mno, natoa rambirambi zangu kwa familia.
Amina.
Na Pastor Jafeth Omulama Bukura anasema ni huzuni kwa taifa letu, ni furaha kwake Mola kuzichukua roho zilizomkubali.
Amina.
Mtazamaji, basi tutakomea hapo kwa sasa hadi wikendi ijayo ambapo tutaweza kukuwa na mazungumzo zaidi kuhusiana na masuala zima la kipindi hiki cha Bi Msafwari. Lakini kesho pia ni siku, tukutane kwenye Nipashe Wikendi.
Kwa heri mtazamaji.
Shukran.